Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa jina naitwa Mudathiru Kamanya, nimenunua hii stage kwa thamani ya shilingi milioni 5, lakini mimi nimenunua ni kwa ajili ya kwenda kunani kuuza tu, kwa sababu imekaa ni muda mrefu, nitauzia watu kwa ajili ya atakayehitaji kutumia nitamuuzia tu.
Lakini unaonaje vitu thamani wake na bei ambayo umeitoa?
Bei imeendana na mazingira tu, sio mbaya sana wala sio nzuri sana, ni standard tu ya kawaida.
Na mnalipa keshi au mnalipa nusu?
Hapa tunalipa keshi 100%.
E bwana umesikia kuhusu mchongo wa Mwanaspoti? Sasa waweza shinda bodaboda, smartphone na pesa taslim mpaka milioni 10. Ni rahisi sana. Nunua gazeti lako la Mwanaspoti, jaza taarifa zako kwenye kuponi iliyoko kwenye ukurasa wa pili wa gazeti na iwasilishe kwenye ofisi ya Mwananchi Communications Limited au muuza gazeti yoyote aliye karibu yako ili kushiriki. Draw itachezeshwa kila wiki kupata washindi watano wa pesa taslim, yani kila mtu laki laki. Washindi wengine kibao kujinyakulia smartphone na bodaboda. Na sio hayo tu, endelea kununua gazeti la Mwanaspoti, shiriki mara nyingi uwezavyo ili kujiongezea nafasi ya kushinda mpaka milioni 10 kwenye draw kubwa ya mwisho wa promotion. Sasa kamatia gazeti lako la Mwanaspoti kila siku, shiriki na ushinde mchongo wa Mwanaspoti.
Naitwa Derek Peter. Mnada umeendeshwa vizuri. Mnada umeendeshwa vizuri, upinzani ulikuwepo. Upinzani ulikuwepo, ina maana inategemea ni kwa mfano kama mimi nilikuwa nataka nipate loti kama 4. Nimepata loti 2 kwa kutegemea na upinzani, watu wamenizidi bei wamechukua.
Kwa hiyo umenunua nini labda?
Mimi nimenunua furniture, viti. Lakini nilikuwa nahitaji vitu vingi, nilikuwa nahitaji mafriji, nilikuwa nahitaji nini, nilikuwa nahitaji maspika, nimeyakosa kwa sababu ya bei. Hela yangu ilikuwa ndogo, wamenizidi dau, wamechukua.
Na unaonaje labda ubora wa vitu baada ya kukaa kwa muda mrefu?
Ubora wa vitu vimechoka sana, vitu vimeharibika na vumbi, yani ndio hivyo, kwa sababu ni mnada, tumezoea kitu nakinunua kama jinsi kilivyo.
Kiasi gani umelipa?
Nimelipa 1,600,000 Kwa viti havina idadi kwa sababu vimeharibika.
Kwa viti.
Ni yani vimeharibika hivi. Kama unavyoviona yani. Unaona vitu vimechanika, vitu vina nini?
Hivyo ndio vitu ambavyo umechukua.
Subscribe MCL Digital.